Hujambo, karibu kwenye mazungumzo ya leo, huku nikitumai kwamba Mungu amekuzidishia, umeweza kuamka vizuri na usalama kuendelea kutamba na maisha ya ulimwengu huu. Mada ya siku ya leo ikiwa kikulacho kinguoni mwako. Sitawahukumu wahenga kwa kunena hili, ndiposa nataka niangazie jambo hili kwa njia mbili. Njia ya kwanza ikiwa kikulacho ambacho ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndiye unayejua ni nini ambacho kipo akilini mwako. Maisha yako unataka yawe vipi? Maisha yako unataka yahusishwe na watu wepi? Kwa hivyo wewe ndiye unaelekeza maisha yako. Usingoje mtu akuje kukwambia fanya hili au fanya lile. Amua wewe mwenyewe. Amri yako kutoka rohoni mwako na akilini mwako ndio inaelekeza maisha yako. Njia nyingine nikiwa marafiki ambao unatembea nao, kikulacho kinguoni mwako hakiko mbali, bali ni kile ambacho ki karibu nawe, unaotembea nao, marafiki wa karibu nao, ndio wanaweza kukunufaisha kufanya mazuri au mabaya. Kwa hivyo chagua marafiki ambao wanakufana, marafiki ambao watakuinua unapoanguka, si marafiki ambao watakucheka unapoanguka, marafiki ambao mnacheka nao pamoja, mnakula nao pamoja, ila hujui yale ambao wanazungumza wakati haupo karibu. Kwa hivyo fanya uchaguzi wako mzuri, marafiki ambao ni wa kufana, ambao watakusifia kwa marafiki hata kwa maadui zako, ili uweze kupata ule ubora wa kujisikia kwamba unaishi na unapendwa.
Mbali na hayo, jambo ambalo ningependa uweze kulitilia kwa mizani zaidi ni kuwa nyota haiwezi bishana na jua. Hivi ni vyombo ambavyo vinapatikana angani. Ukiviangalia vyote viwili, nyota mwangaza wake si mwingi kama ule wa jua. Jua anaangazia na hutokea mchana, ila nyota huonekana usiku. Japo vyote vinapatikana angani, ila mwangaza wao haulingani, haupo sawa. Na maisha ya watu si sawa pia. Mtu anaweza akawa maisha yake ni ya kifahari. Usitake kuishi maisha hayo ambayo ni ya kifahari mahali ambapo hujafikia. Anza kwa utaratibu, anza na mahali ambapo ulipo, ila kuwa na tumaini kwamba nawe pia unaweza ukafika pale juu. Usibishane na kila ambacho huna, anza na chenye uko nacho. Shukuru Mungu kwa kila ambacho ni kidogo ulicho nacho, ila zidi pia kumwomba ili akuzidishie maarifa na hekima ili uweze kutimiza ndoto yako hapo mbeleni. Salia na Mwenyezi Mungu, zidi kutizama Styles TV Shows. Mimi mwenye amekuletea habari hizi na uhondo wetu ni Stanley Kiondi. Bye bye. Hii ni idara ya kuelimishana.